Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto bwana ameweza kukizungumza kwa hasira, majigambo, kwa kujimwamba fai fulani hivi.
Kwamba mimi ni moto, fanya mfanyavyo.
Mimi ni moto, mimi ni mimi. Unajua bwana, Hamisa Mobetto baada ya kuona kwamba Mama Diamond design kama anataka kuchukua kombe, yeye anakuwa anapiga hizi jumbe za chinchini.
Okay.
Alafu ni za Kiingereza tu.
Kuwashtua, kuwatetemesha. Usijua nani Mange Kimambi alisema kwamba mbona Zari alikuwa anapiga majungu ya Kiingereza mpaka wanakutana madale wanachukua dictionary.
Mama Diamond kwa Hamisa naye anatembea mle mle.
Naye anapita mle mle kwenye jumbe za Kiingereza za Kizungu akatafuta dictionary.
Piga Kiingereza wakatafuta dictionary.
Lakini ni kwamba inabidi ajikubali ye mwenyewe. Wanasema kwamba hivi unatoka kama ni binadamu inabidi ujikubali kwamba mimi ni bora, mimi naweza kila kitu. Unajua ukionekana mnyonge nao pia wanakuchukulia wewe ni mnyonge kweli, wanaweza wakakuonamo wakakuonea.
Ni bora kuliko wao.
Kwa jikubali, yani jione kwamba mimi ni wa juu, mimi ni wa thamani zaidi na zaidi, ili watikise na wenyewe kwamba jamaa, lakini jamaa hana kitu, lakini mbona jiamini sana hivi? Kwa sababu ya misimamo yako ulioiweka wewe mwenyewe.
Kweli kabisa.
Lakini ukiwa unatetemeka huwezi ukafika sehemu yoyote. Jikubali.
Sasa Hamisa Mobetto bwana kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuandika ujumbe kwamba this queen, ameposti pale kama mwanamke alafu akasema kwamba this queen will not be stopped, defeated or shaken.
Okay.
Kwamba huyu malikia hawezi kusimamishwa na yeyote, kuzuiliwa na yeyote,
Kusimamishwa. Wala kutikiswa,
kushindwa au kutikiswa. Aya,
Kwamba nyie wote fanyeni yote, siwezi, hamwezi kunisimamisha.
lakini siwezi
Nilichokipanga kukifanya takifanya.
wala siwezi kutikishwa na kutikiswa kwa maneno ya kizembe.
Kutikiswa kwa maneno ya watu si nini nini. Kwa maana yake unajua kuna maneno mengine anaweza kawa anaambiwa, anaweza kawa anaambiwa yakamrudisha nyuma.
Ya, yakamtikisa
Maana yake yani yakamtikisa, yakasema da, mimi nilikuwa yani ulikuwa na plani zako za biashara nzuri kwa kulingana na maneno ambayo uliyapata au maneno ambayo yanachonganishwa. Kwa unajua kuna maneno mengi labda tunaweza kuwa tunaona vitu mitandaoni haya, lakini kwa maneno chini kwa chini huku unaweza anatafuta hata mdhamini, hata amdhamini kitu fulani, akapitishwa maneno kule, akaambiwa kwamba huyu Hamisa usifanye kitu kama hicho, usiweke lako huyu mwanamke huyu hamna. Unaona huyu mwanamke ni mchawi huyu, atakupoteza huyu.
chawi huyu.
Huyu mwanamke yuko hivi na hivi na hivi. Sasa yale maneno yale yanajikuta akiwa anaambiwa mtu anasema yanajikuta Hamisa sasa yanaweza kusababisha akasimamishwa kitu alichokuwa anataka kukifanya, au akashindwa au akateteleka kivyovyote, lakini akwambia yeye hawezi kuteteleshwa na kitu chochote na wala hamtaweza kumsimamisha. Yeye ni mpambanaji, kaumbwa kupambana, hakuna hata siku moja nitakuja mtu amje amsimamishe.
Anasema kwamba my trust is in the Lord. My trust is in the Lord.
The Lord, afu mabegi hapo naona mabegi ya pesa.
Alafu mabegi ya dola, kwamba anamwamini sana Mungu.
Namwamini Mungu. Kwa mtaongea yote, lakini siku zote anasema kwamba anayemwamini Mungu huwa hapunguki kitu chochote na ataendelea kuwa juu siku zote katika maisha yake.
Kweli.
Kwa hawezi akawa, hawezi, mtu aliye yote ambaye, mtu yeyote ambaye anamtegemea Mungu akaja kushindwa katika harakati zake za maisha.
Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba unajua kuna watu ambao wanasema bwana yeye kuimba zero. Kuimba?
Kwamba hawezi. Unajua mara nyingi sana hata ukija ngoma yako ilipotoa watu wakasema hebu ongeeni ukweli bana.
Wanamkatisha tamaa.
Mange Kimambi, kuwa mkweli, funguka ukweli wako wote. Tunajua kwamba ni msema ukweli.
Usimpe moyo.
Usimpe moyo, mchane live kwamba huyu hapa kuimba hawezi. Yaani wengi walikuwa wanamwandama kwa hilo swala kwamba kuimba hawezi, mwambie ukweli, usimfiche. Tulipita kwa Kalima Story pia waweza kuposti ngoma, watu wakasema ngoma gani huyu mtu hajui kuimba, si nini nini, vitu kama vile. Kwa maana yake wanamkatisha tamaa. Yaani mtu aache, sema da, sasa kama kila mtu anasema hivi, maana yake mimi kweli sijui kuimba, niache. Umeona? Kwamba ukisha mtu watu wanakaribia 10, 20, kwenye watu 30 uliowaita, hii hapo ngoma bana ni ya fulani, inabidi sasa muitolee hukumu sasa muijaji.
Wote
Kwa wanaanza kujaji sasa watu 30, 28 wanatokea wanasema kwamba hii ngoma hapana. Kwa maana huyu msanii hajui kuimba. Kwa maana yake afu feedback zikarudi kwa mhusika akasema hawa hapa, hawa 28 wanasema hujui kuimba, huyu hapa kula moja iliharibika, huyu hapa mmoja ndio anasema unajua kuimba. Sasa unasemaje wewe? Kwa maana yake unakata tamaa. Sasa huyu hapa anasema kwamba yeye hawezi kukata tamaa na akasimamishwa na mtu yoyote, akazuiliwa na mtu yeyote.
ili asiendelee. Yeye anaamini katika Mungu, ipo siku atamnyoshea njia zake zitakuwa salama.
Kweli na kitu kimoja ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba unapomtegemea Mungu, nadhani hakuna linaloshindikana.
Okay. Hakuna.
Ya, hakuna linaloshindikana. So watu wengi wanaweza kuona maisha ya wasanii haya kweli wanabaki mapaja uchi nini, kweli huyu kweli kuna Mungu hapa, lakini watu wanaamini hivyo hivyo.
Yeah, yani mtu unajikuta jinsi anavyoishi, ndio maana wakamwambiaga ipo siku ya hukumu. Utashangaa watu ambao ulikuwa unaona huku wanakaa ovyo, unawakuta kule wanatembea wanaenda mbinguni peponi.
Kumbe alitubu.
Kumbe walitubu. Ukimwona mtu anakaa anajanika hivi, sio huo ni mwili tu yani. Kibaya ni kutenda matendo maovu, lakini japokuwa Mungu anasema kwamba ukionyesha mtu ukasababisha ukimshawishi mtu akaingia dhambini, basi unakuwa umetenda dhambi kubwa sana. Wewe ule mshawishi, kwa sababu kumweka mapaja nje ni kumweka watu kwenye mitego, anaingia kwenye dhambi. Kwa hiyo wewe utakuja usababishe
Japokuwa tu dada twingi sasa tunakuja kusema kinachoangaliwa ni matendo yako.
mtindo yako, lakini wewe uliniweka katika majaribu, ulinionyesha viungo vyako vya nje, mimi nikatamani, nikashawishika, nikaingia kwenye dhambi. Kwa hiyo maana yake unaona hukumu, una dhambi yako. Lakini mtu atatubu, atatubu. Kwa hiyo Hamisa Mobeto yeye anakuambia hasimamishwi na hatishiwi na mtu yeyote.
Asimamishwe na mtu yoyote na atishiwe na mtu yoyote. So wewe kama umejipanga kumtishia, kama umejipanga kumsimamisha, kumkatisha tamaa, ya muamini Mungu eti yo Hamisa hajui kuimba nini, wewe burudika na ngoma.
Yeye anamwamini Mungu. Wewe kama usisikilize ngoma yake. Acha tu usisikilize, kama unaona kabla hajui kuimba, usikiliza ngoma zingine za watu ambao wanajua kuimba. Lakini sisi ambao tunapenda muziki mzuri, tunasikiliza ngoma za wasanii wote ambao unaona kwamba hapo ngoma hii ni kali, unasikiliza hii sauti hivyo hivyo unaielewa.
Ni mbaya, tunaenda nao hivyo hivyo mdogo mdogo.
Hakuna kitu ambacho hata kama wimbo hujauelewa, kuna mstari hata miwili mitatu utasema da, hii mstari nimeipenda sana, ya mapenzi sana, nikitumia kwenye biashara yangu itanifikisha mbali sana. Kwa hiyo unajikuta unachukua hata ile si nini nini viazi batata si vikaange bila kuvimenya si nini nini.
Ndo mle anaimba hivyo.
Ni hatari sana. Wewe ngoma usikilize wewe, ndo wale wale. Ndo wale watu ambao hawafuatilii wasanii. Ndo wale wale.
Hamna, unajua nini? Mimi si mpenzi sana wa kusikiliza nyimbo za kike.
Okay, wanapenda nyimbo za wanaume.
Za watu wale wagumu wagumu au watu wa zamani kama Juma Nature, akina Afande Sele.
Okay. Sasa zile nyimbo za zamani hata sasa hivi hata kuzipata ni changamoto.
Mimi sasa zile ndo aga nazipata sasa.
Alafu zile sasa hivi wale washikaji wa zamani unajua kama vile yani hawatoagi vitu vipya. Unajikuta ngoma ushakaa nao kitambo sana, unaisikiliza mpaka ishakaa kichwani, lyrics zote ziko kichwani, inabidi ufute wimbo kwa sababu wimbo unaofahamu. Unakuwa unabaki kwamba hata leo ni Juma Nature, unaanza kuimba wewe mwenyewe bila kusikiliza. Unaanza kuimba nao, una flow nao mpaka mwisho, unapiga pembeni, vitu kama vile. Kwa mimi sasa sikati tamaa, mimi namwambia tu apambane, asikatishwe tamaa na maneno ya watu, kama anavyojiamini yeye mwenyewe kwamba yeye hasimamishwi, hakuna mtu wa kumstop, hakuna mtu wa kufanye fanyeje. Apambane hivyo hivyo, abaki na misimamo yake hiyo hiyo ya mziki kwamba mimi naweza. Jipe imani wewe mwenyewe, jikubali. Na hakuna mtu yote kwamba watu kama mtu wanasema kwamba mimi kuna watu wanataka kunishusha kwa namna moja au nyingine, hawanipromote ngoma zangu ili nishuke, hawafanyi hiki na hiki ili nifanye nisifike sehemu fulani, wanachochea maneno fulani ili mimi nionekane ni mtu fulani.
Then watu watakukubali.
Acha, pambana. Na kama anavyosema kwamba namwamini Mungu, amwamini Mungu tu, yeye ndio muweza wa yote, atafika anakotaka kufika. Sisi tunamsupport kitu kizuri, afike mbali zaidi.
Yeah. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.